Ni Jumatano nyingine njema ambapo tunakutana tena kwenye taarifa uzipendazo za KTN leo, nikitumai siku yako imekuendea vyema. Karibu sana tukuarifu na taarifa kuu za siku, lakini kwanza tupate vidokezo. Mchuuzi aliyepigwa risasi Jumanne jijini Nairobi, Boniface Mwangi Kariuki, aendelea kupigania maisha yake baada ya upasuaji hospitali ya Kenyatta.
Nimeona ako sawa, lakini siwezi sema sana juu hiyo ni machine na naona anapiga roho.
Polisi wawili wathibitishwa kukamatwa kuhusiana na tukio la kupigwa risasi kwa mchuuzi jijini Nairobi Jumanne. Inspekta Jenerali Douglas Kanja ajipata chini ya shutuma kali kuhusiana na ushirikiano wa polisi na magenge ya wahuni walioteka nyara maandamano ya Jumanne. Na OCS wa kituo cha Central Samson Talam kusalia kizuizini kwa siku 15 zaidi kuhusiana na uchunguzi wa mauaji ya mwalimu Albert Ojwang.